Hashim, President wa basketball, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo, Mheshimiwa Balozi, Naibu Rais, coach na wachezaji. Mimi niko hapa Afrika Kusini kwa shughuli zangu nyingine na mambo mengi yaliyopo hapa hayahusu Tanzania, yanahusu Afrika. Nakuja kuonana na rais wa Afrika Kusini kwa ajili ya mambo hayo. Lakini nilipofika tu balozi akaniambia timu iko hapa. Lakini hata kule nyumbani nimesoma mmeshinda vizuri, mmeshinda tena mechi ya pili. Na kwa sababu tuko hapa karibu na hoteli hapa, nikaona basi nipite niwasalimie, niseme jamani hamjambo. Lakini nimefurahi kupata nafasi ya kuwaona. Nachosema kitu kimoja ni kwamba nawapongezeni kwa hatua mliofikia mpaka sasa. Mmecheza michezo miwili na mmeshinda yote, na mnatakiwa mshinde mchezo mmoja tu ili muweze kupata tiketi ya kwenda kwenye fainali. Mimi naamini kwamba uwezo huo mnao, matumaini hayo yapo. Mimi na kwangu mimi ni kuwatakia kila la heri tu. Basketball ni mchezo nimeucheza nikiwa shule, hata baadaye nilipokuwa jeshini nimecheza sana. Baada ya kutoka kwenye jeshi nimecheza kwa muda. Ni baada ya hapo kadri umri ulivyokuwa nasogea, nikicheza muda mfupi naona kifua kinajaa upepo, kaona kwamba nadhani wakati umefika wa kukubali kwamba wakati wangu umekwisha pita. Kwa sasa nimebaki kuwa mshabiki tu na mpenzi. Ndio maana utakuta kwamba hata tulipojenga kile kiwanja pale, si nakisikia ile JK Park pale Kidongo Chekundu, nasikia iko hali mbaya. Originally kwa kweli kwa tumefikiria kwa ajili ya football, lakini kwa mapenzi yangu ya basketball tukaweka na basketball court pale. Kwa hiyo ni kuonyesha mapenzi niliyokuwa nayo kwa mchezo huu. Katika moja ya mafanikio yangu makubwa ni ile siku nilipoweza kumconvince Mwalimu Nyerere kuja kwenye mashindano pale finali pale Dar es Salaam pale. Nadhani iko picha ile kila siku na huwa kuna wakati watu wanaikumbushia wanaitoa ile. Lakini that was one of our major achievements nilipokuwa patron wa association yetu hii. Kwa hiyo to me it's all prayers. We pray for your success. Naamini you can do it. If the others have been able to do it, you also can do it.
Yes, sir.
Just work hard, make us proud. And I know you will rise to the expectation. Thank you.